Nyimbo ambayo imenitoa kimataifa duniani ni Sarume. Mimi naona kwangu umenirudisha kwenye umaskini. Sio manager, sio nani, kwa hiyo hela zinaingia kwenye mifuko ya watu wengi. Na sihitaji kufanya collab na mtu, bali wao ndo wananihitaji mimi. Na hilo mimi lilishawahi kunikuta. So mpaka mimi nililalamika sana kwamba nadhulumiwa, kwa sababu nilikuwa sijui, na mtu anapokupeleka sasa akueleweshi. Kama unalikataa hilo, usikubali kuandika na mtu mkataba wowote, usikubali kuajiriwa, jifanyie vya kwako, pambana, piga visho vidogo vidogo, jinyanyue basi. Na muziki nimeanza nikiwa mtoto, nafikiri kila mtu historia yangu anajua, na isitoshe hapo Bukoba ndo zaidi. Malezi niliyokutana nayo kwa Wanakagera, wamenilea wao wenyewe mpaka wamenikuza nimefikia hatua hii. Mimi naweza nikasema nawashukuru wote tu Wanakagera walioweka mkono, maana walioniweka mikono ni wengi. Ukienda hapo sasa Saida amekulia Kashai. Ukifanya hivi Saida alikulia Nyamkazi. Ukifanya hivi Saida amekulia Kasharu. Changamoto ni nyingi, hususa kwa sasa tunapambana na vijana, tunachuana vikali kuona kama tutaendelea kuwa kwenye game. Unajua sasa hivi wanasema mkongwe mkongwe, hivyo changamoto ni nyingi. Nilikuwa nikiuza kanda nagonga kidole na saini, then nikimaliza kusaini ile hela inakuja mfukoni mwangu. Lakini kwa sasa ukiweka nyimbo zako ukiimba, hata iwe show, hata iwe nini, hata iwe nyimbo umemaliza kabla ya kuishuti, unaona wamewekapo kapicha pale, yuko msanii anayecheza mwingine sio Saida, alafu sasa aliye connect sio manager sio nani, kwa hiyo hela zinaingia kwenye mifuko ya watu wengi.
Utaratibu upi wa kuanzisha YouTube? Kwa sababu tunaona wasanii wengi sasa hivi mziki wao unauza kwenye YouTube. Utaratibu ulionao kwa sasa ni upi?
Wanauza wale wanaojua mziki kwenye YouTube unauzwa vipi. Lakini sisi ambao tujui mziki kwenye YouTube unauzwaje, mara kuiba viewers mara nini. Kwa hiyo sisi tunategemea show. Show zangu naweza nikasema zinaendana na sehemu, zinaendana na mahali. Kuna sometime tunaweza tukasema, yani tusema haina kiwango, yani haina kiwango. Ni kuanzia chini na kupanda, inaweza ikaanzia chini na kushuka. Inategemea.
Sawa, msanii yupi wa Bongo Flava kwa sasa unaamini ukifanya naye collab utarudi tena kwenye game ya mziki?
Mimi kwenye game ya mziki nimo. Na sihitaji kufanya collab na mtu, bali wao ndo wananihitaji mimi. Kwa hiyo mimi niko tayari na kufanya na yoyote anayeona nastahili kwake. Msanii unapotolewa sehemu ukapelekwa kwamba unaenda kuimba, kumbuka yule mtu ametumia gharama zake. Ina maana yeye ameanzisha msingi, anataka atengeneze kitu ambacho kitamrudishia pesa zake na zaidi. Na maanisha kwamba anataka avune. Ni kama mtu amelima, anataka avune then baadaye apate faida. Sasa sisi wasanii hilo hatulijui, na hilo mimi lilishawahi kunikuta. So mpaka mimi nililalamika sana kwamba nadhulumiwa, kwa sababu nilikuwa sijui, na mtu anapokupeleka sasa akueleweshi kusema bwana wewe ni biashara, wewe ni fedha, wewe unaenda kuuzwa kuingiza kipato kilichowekwa, tunawekeza kwako ili tuvune. Hakwambii yeye anachokwambia, yeye naenda kupromote, naenda kupromote. Sawa. Sasa baadaye unaenda unapiga show ya milioni 6 au milioni 10, unaona mtu anakupa 500,000. Lazima bosi, mkataba mbona umeandikwa milioni 10, then mimi napata 500,000, lazima ulalamike kwamba nanyonywa. Hapo ndipo mtu anapojikakamua na kujitetea, kufunguka macho na akili, aenda akaanzishe chake. Unaona? Ndio tatizo linalowakumba wasanii wote.
Kwa hiyo Diamond amekosea kumwambia Rayvanny aweze kulipa kiasi cha pesa ili aondoke WCB.
Sasa hayo ndo yalionikutaga mimi. Ni yale yale, yani hayana tofauti. Then unaenda kutoka pale upewi hata CD ya kwenda kupigia show. Wanakuambia kazi yote ni ya kampuni. Unatoka mikono meupe, sauti yako mtunzi ni wewe, unatoka kweupe ni kwa ajili ya kutofafanuliwa. Sasa mimi nataka niwaeleze wasanii wanaoanza na ambao tumeshafanya kazi, walijue hilo. Unapotafutwa na promota, ujue promota wewe ni jembe, wewe ni shamba, wewe ni wakuvuna, wewe ni dhahabu. Kama unalikataa hilo, usikubali kuandika na mtu mkataba wowote, usikubali kuajiriwa, jifanyie vya kwako, pambana, piga visho vidogo vidogo, jinyanyue basi.
Mimi wasanii na wasapoti sana, siwezi kuwataja, wao wenyewe wanajua. Ni wengi tu. Wana Bukoba mpaka Wasukuma. Yaani mimi ni Mwaya lakini naenda kutetea hadi Usukumani. Unaona? Nikitaja Wasukuma ambao nimewaanzisha mpaka waleo wanakula kwa jasho langu na kwa maelekezo yangu ni wengi sana. Siwezi kuwamaliza. Pia nikaingia Bukoba nikawanyanyua pia. Lakini baadaye wasanii hao wanakutana na changamoto. Hawawezi kupambana kufika mbali. Wanajikuta wanajitetea, wanapambana, wanarudishwa chini. Wanazungukia mle mle mpaka mtu kipaji kinaisha, anabaki kudandia show sasa. Mara kwenye harusi tu mtu kaingia alipwi. Mara kwenye show namuona mtu kaja company sijakuita. Haya, anategemea kutunzwa. Basi wasanii ndo tunavyoisha hivyo. Tena kwenye asili huko ndo kuna changamoto kubwa. Ni bora hata Bongo Flava inauzika. Kwa sababu ukiimba asili tu unaonekana we ni mganga wa kienyeji. Ukivaa tu mikoba na simbi, basi amevaa mairizi. Kwa hiyo maana kwenye nyimbo zetu za asili kuna changamoto, alafu mapromota hawapo wenye kupromoti kazi za asili. Kwa sababu asili ni ngumu kuleta pesa, inachelewa, lakini ukitoboa haiishi yenyewe, inakuwa inapanda asili na kuishusha inakuwa ni kazi. Kwa hiyo hapa kuna changamoto katikati, kuna uvumilivu, kuna kupambana, kuna kupigwa, kuna kukataliwa, kuna kudhulumiwa, kuna kunyonywa. Unaweza ukaenda kwenye show watu ukapigwa mawe, vitu kama hivyo vyote hivyo unatakiwa upambane mpaka ufike, inakuwa ni issue. Mimi OSB ni kijana wangu, sikutaka kumtaja kwamba kati ya wasanii mnaosema nishika mkono nishika mkono yumo, kwa sababu utaonekana pengine unajiproud. Nataka wao wa Tanzania watazame mtazamo kwamba kweli Saida tulisikia ameimba na Rayvanny. So Saida tulisikia Diamond ameirudia Salome. Aya, tumesikia Saida ameimba na OSB. Tumesikia Saida ameenda Usukumani akaimba na Neremia Basando, akaimba Madebe mwana wa Jinasa. Tumesikia Saida alimbeba BK Sande. Tulisikia Saida alimbeba Kamdingi fulani. Tulimsikia Saida amembeba Shemera. Yani siwezi kutaja. Unaona? Yani ni kama vile umenichokonoa ili niseme. Unaona? Umenichokonoa ili niseme kutoka kwa OSB. Kwa kweli OSB naendelea kuwa naye mpaka leo. Tumeimba Pesa ni Nini Zaidi ya Mapenzi. Tukaanza tukaifanya kidogo, baadaye tukaitengeneza tena ikawa remix, tukaimba na mzungu. Ehe, ime hit vizuri tu, inatuingizia kipato kwenye show. Kwa sasa siwezi kusema kwenye YouTube mimi sili chochote kule. Unaona? OSB sasa tumefanya ngoma nyingine inayoitwa Mapenzi ya Sasa Hivi ni Mapenzi ya Utapeli. Unaona? Ni yanaumiza. Kila mtu analijua hilo na kila mtu anaumia. Kwa hiyo sisi ni wakufikisha message. Kwa hiyo tunaendelea kufanya naye kazi kesho mpaka kesho kutwa. Hata na FDQ nimefanya naye, hata na Rayvanny nimefanya naye, lakini nimekosa nafasi ya kufanya nao video kwa sababu naenda Usukumani napiga show, narudi Bukoba napiga show, narudi Mwanza napiga show, naenda Tanga, naenda Arusha, naenda Dodoma, nakuwa nazunguka, naenda Uganda, naenda Kenya. Ile mizunguko nayokuwa nayo na wao ndo wanakuwa na pesa wakati huo wanakosa nafasi. Lakini OSB yeye ametarget nilipo, akatumia gharama zake, akanifuata, tumefanya ngoma hii mpya, nafikiri wataiona Watanzania na wana Bukoba. Sisi tuna vivutio vya utalii kwa kweli. Hata nimefanya kazi na mtoto wangu anaitwa Jay, lakini kwenye mtandao anajulikana kama Josrori. Nimesema tutafanyia huku video. Unaona? Tutafanyia huku video. Pamoja na nani Rayvanny nilimueleza, hata na Harmonize alinifuata huku Bukoba, lakini nikakosa nafasi. Amo alinifuata nikakosa chance, na alinifuata tu organize kuhusu nyimbo nikakosa nafasi, nilikuwa nimebanwa sana. Rayvanny naye alitumia gharama zake akaja hadi Bukoba akanikosa. Kwa hiyo siwezi kulalamika sana, ila endapo akiniingia kwenye target vizuri, nina viharusi na visherehe huko tunafanya shooting. Mashabiki wangu nawapenda, bila wao mimi siwezi kuishi. Naongea hivyo, sijui kuuza andazi, Sijui kuuza kitumbua. Tangu nimezaliwa sijawahi kuwa bamedi wala kuhudumia gesti. Wanadamu hawa ambao ni mashabiki wangu mimi, wakikata tiketi mlangoni kuangalia show yangu ndo wamenilisha. Naishi kwa nguvu zao mpaka hapa ninapoongea, na wanazidi kuniweka hewani mpaka uzeeni. Na maana sishuki kwenye mziki, siuachi mziki, na wao ndo wananifanya nisishuke, naendelea kuwa kwenye chati. Magende bamwete karo pango olishangaza bunywe, olishangaza bunywere, olishangaza bunywere. Aye, yeah. Mimi naitwa Saida Karoli kama mnavyonifahamu. Naangalia kipindi na wakati huu interview yangu, kila kitu ni SyliClassic. Jamani tusimkose huyu mtu anaitwa SyliClassic. Asante.